Nairobi waliadhimisha siku ya kimataifa ya hewa safi Jumapili kwa kuhimiza madereva kuzima injini za magari yao wanapoyaegesha au kusimama penye watu wengi, ikiwa ni juhudi ya kudhibiti uchafuzi wa hewa mijini. Akizungumza katika kampeni ya Stop the Engines, afisa mkuu wa mazingira Nairobi Geoffrey Mosiria alisisitiza ushirikiano wa umma na sekta binafsi kupitia mpango wa Breathe Nairobi ili kukabili uchafuzi wa hewa, huku shirika la afya duniani WHO likionya kuwa zaidi ya watoto 5,000 hufariki kila mwaka na Wakenya milioni 4 wakiishi na ugonjwa wa pumu, idadi inayoweza kuongezeka kwa zaidi ya asilimia 50 ifikapo mwaka 2050. Takwimu mpya zinaonyesha Nairobi kuwa jiji la pili lenye hewa chafu zaidi Afrika.
Wale wenye magari sound, kuanzia leo gari yako ikiwa kwenye stage, hakikisha kwamba ume switch off the engine. Unapozima hiyo engine inapunguza uchafuzi wa hewa. Na pia wenye pikipiki na wenye magari ndogo, mkiwa kwamba gari umeegeza mahali, ukiwa within town, zima engine yako.
Realize that a lot of emission also comes from waste management. So by going circularity, you'll ensure that waste management practices will be able to reduce emissions from the waste. And number three is our industrial emissions. To reduce emissions from industries, we have to adopt cleaner technologies, such as using solar to power the industries and all that.
Kulingana na venye tumepita, kuna mambo kadhaa nimesoma. Air pollution si muhimu, yani si nzuri kwa afya ya mtu, ni mbaya. Lakini tumefunzwa kuwa kama sasa mimi dereva, wacha niseme kama mimi dereva, ni vizuri kama unaendesha gari ukifika mahali kuna watu wengi, kama mko, yani gari haiko on motion, ni vizuri usime hiyo gari, at least ipunguze nini hiyo ni moshi, so that watu waweze ku breathe the fresh air.
Naam.